Niwaombe sana waheshimiwa madiwani, tuache mivutano isiyo ya lazima katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Sisi tulichagua kujenga kituo cha afya Ilunda kwa sababu tumejua kitahudumia kata 4 badala ya kupeleka kituo cha afya ambacho hakitahudumia. Tunajua kila mtu, kila kata inataka kuwa na kituo cha afya, lakini tunaangalia kipi kitaleta tija ya haraka. Kwa sisi tuombe sana, tunajua maamuzi yanafanywa na mabaraza ya madiwani, lakini pia tufanye maamuzi yenye tija kwa maslahi ya wananchi wengi. Kwa hiyo nafahamu mpaka leo mwenyekiti wa halmashauri amekataa kusaini mikataba ya ujenzi wa kituo cha afya. Sasa mimi nampa mamlaka katibu tawala wa mkoa atasaini mikataba, kazi itaendelea, fedha itatoka. Hatuwezi tukachelewesha kazi, mafundi wanalipwa leo, fedha imekuja tangu mwezi wa 8, kwa sababu tunavutana wapi pa kujenga kituo cha afya. Hatuwezi kuvumilia wananchi wakasumbuka hivi. Mnaenda wapi kupata huduma sasa hivi cha kituo cha afya? Mnaenda wapi?
Kuna hospitali ya Mission, lakini bei ni kubwa sana, private.
Mnahangaika. Nyie mnachotaka wananchi kituo kiishe, huduma zianze kutolewa, si ndio? Na Rais Samia amesikia kilio chenu kwamba Wanailunda kuna wananchi zaidi ya 14,000, lakini kikazahanati kale kalikokuwepo ni kadogo. Hapa kituo cha afya maana yake mtapata jengo zuri, mtapata madaktari, mtapata wodi za kulala wagonjwa, mtapata kina mama wajawazito, mtamaliza mambo yote. Kama una tatizo la kujifungua kwa njia ya upasuaji, mambo yote yataishia Ilunda. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa niombe sana mabaraza ya madiwani, tunapofanya maamuzi tuangalie maslahi mapana ya wananchi wetu. Sasa unapokataa kusaini mkataba na sisi tumeshaleta fedha, maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Sisi hatuwezi kusubiri. Hatuwezi kusubiri, wananchi wanataka. Na mimi niwaambie Wanailunda, nimepita kwenye halmashauri mbalimbali, wameshaezeka wenzenu. Sasa tunawaletea milioni nyingine 250, nyie bado. Hatuwezi kuleta. Hatuwezi kuleta mpaka mkamilishe mjenge, mwezeke. Sawa ndugu zangu.
Mradi huu unatekelezwa katika kata ya Ilunda na chanzo cha fedha za mradi huu ni fedha za tozo shilingi milioni 250 kutoka serikali kuu. Awamu ya kwanza ya ujenzi huu itakuwa ni majengo matatu ambayo ni jengo la wagonjwa wa nje OPD, jengo la maabara na kiteketeza taka incinerator.
Nimewahi kubeba ujauzito hapa nikapata kifafa cha mimba. Nilichukuliwa kwa kitanda, lakini nilifika kwa manusura. Nilikufa utumbo, yani tumbo lilipasuka, utumbo ukamwagika. Kutoka hapa kilomita 7 mpaka hospitali ya Iambi. Kwa kweli ilikuwa ni kubebwa begani kitandani. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hawa wengine pia ambao watapatikana na tatizo kama hilo la kujifungua. Sasa ni salama.
Naitwa Hawa Gimbi, ni mkazi wa kijiji hiki cha Ilunda, kata hii ya Ilunda. Kwa kweli kwa kujenga kituo hiki mimi ninashukuru sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunahangaika, yaani hatuna kituo cha afya, vinginevyo tulikuwa tunategemea hospitali ya Iambi, hospitali ile ya Nkungi pale ndio tulikuwa tunaenda. Kwanza gharama zake ni kubwa, sisi wananchi wa kawaida tunahangaika, lakini sasa hivi tunajua hiki kituo kujengwa hapa, kwa kweli tutanufaika sisi pamoja na watoto wetu na wananchi wengine kwa ujumla.